Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Team Zari.
Mm.
Team Zari baada ya kumuona mwanadada Sara wa Harmonize kaweza kusema kwamba soon as possible
Muda sio mrefu.
ataleta interview yake ambayo amefanya na amezungumzia, ambayo atafanya na atazungumzia kuhusiana na issue nzima ya kwake, kwa nini ameachana na Harmonize.
Harmonize kweli.
Unaona bwana?
Yep.
Hiyo ndio issue ambayo tumetoka kukusanua kwamba bwana Sara ametuambia tukae tayari muda wote saa yote. Anatuambia mwanzo mwisho kwamba kwa nini aliachana na Harmonize.
Harmonize.
Sasa Team Zari wakasemaje? Sio sasa hivi Team Zari na WCB ni mbali mbali.
Mbali mbali, yani maji na mafuta hayachangamani hata siku moja.
Sasa kwa nini wametokea kwa chukivo?
Sijajua ni nini, lakini wale wa WCB pale wakina Mondi shemeji zao wengine pale, Diamond ni shemeji yao, lakini hawamuelewi sasa hivi yani. Mama Dangote sio Uncle Shamte, Uncle Shamte kidogo yeye naona yupo kimya na anacheza na mambo yake.
Hawamuelewi. Yeah.
Lakini Mama Dangote asivyo hawamuelewi kabisa hawa Team Zari. Mondi ndo basi kabisa. Yani sijajua wamewakosea nini. Kwa mara si kiki hamna mpaka itafikia hapo mtaanza kumposti, mtamposti mtoto wa Hamisa Dylan.
Yeah.
Kwa maana yake sasa hivi unaona kabisa watu sio bibi mtu, sio ambaye kwa wanamkubali.
Hawamuelewi.
Final say yeye ndo final say wetu, sini nini. Asivi ameshakuwa sio final say tena, sini nani.
Sasa hawa Team Zari bwana, so wakaja wakasema WCB ndo imemlipa Sara aweze kumchafua Harmonize.
Bana sasa ngashangaa jamani.
Kwa maana yake Sara unaweza ukashangaa amekuja na kusema Harmonize hana nguvu za kiume kama
Sasa kama Wema alisema kwamba huyu
ambavyo Wema alisema niachana naye kwa sababu alikuwa ni nguvu za kiume hana.
ikabidi niachane naye. Kwa maana yake tena
Sasa wanaamini kwamba Sara pia kalipwa na nani?
kapewa na WCB pesa
Kalipwa na WCB pesa aweze kumchafua.
kumchafua, kwa sababu unaona wanasema kwamba wanachokochoko na Harmonize, kwa sababu Harmonize juzi tumeona hapo aliweza kuitwa na
Lakini kale kadada sana kana pesa.
kana ni Kasara ya kana pesa, si ndio hapo mimi nashangaa shingapi sasa, yani ili kwamba akamchafua au kwamba mimi hata sioni pela kama ile swala kwenda kumuongelea mjamaa mapema sana, yani tena yuko hapa, unajua zile unaenda kuweza yani kwa tafuta tu, yani kama ni kwenu mimi nakuja.
Hata ukikaonga kale utakaonga shilingi ngapi? Yaani kana tafuta tu media.
Na useme sasa akisema afanye pale Wasafi ndio itakuwa changamoto kubwa sana, amepewa hela amchafue. Inabidi afanye sehemu nyingine.
Yeah.
Hata aje hapo Together. Tupigane story.
Huyu hapa Zaination hapa anakuja na kusema kwamba kumekucha. Haya sasa Sara anasema sunni anachomoa betri. Mji huu ni wa moto. Anasema atakuwa akatumwa na WCB huyu. Ili bifu mbona ni tamu?
Katumwa na WCB.
Atakuwa katumwa?
Kwamba ile bifu ni zito sana.
Huyu hapa akasema kwamba kamisha lipo wako. Yaani panya mmoja tu anasumbua paka wote wa WCB.
Panya moja. Da jamani. Kwa Sala ndo akupewa pesa ili akamchafue. Kwamba mume wake fanye hiki. Sasa Sala ndio kuongea hivi na hivi na hivi na hivi ili iweje sasa, yani manake kama ni kufanya kumchafua ili iweje, faida yake ni ipi? Kwamba sema Harmonize basi ndo amesema Sala kwamba Harmonize hana nguvu za kiume, wakati tunajua Harmonize ana mtoto, maana yake watamkataa Sala, sema wewe Sala muongo, mbona watasema mbona hapana.
Watamcrush.
Labda aseme kwamba yule mtoto ni mtoto sio wa kwake, sio wa Harmonize, yule mtoto sio wa nini nini. Harmonize akaja akasema yule mtoto ni wa kwangu. Yaani maana yake kuna vitu vingine hata huwezi kumchafua.
Ulisema Harmonize amesema kwamba yeye mimi nililea mimba.
Alifanyaje?
Ulisema jana kwamba Harmonize amesema sijui alilea mimba, kwa ile mimba ile mtoto yeye anaamini ni wake.
Nisema hivyo? Hapana, au sikia vibaya.
Sikia kwa nani?
Si kwamba au ile nanili ya Salamu SK ya kwamba
Kuna mtu mmoja, Achana na hiyo. Kuna mtu basi, kuna mtu hapa nadhani alikuwa anajaribu kuniambia kwamba Harmonize anasema ile mimba ameilea mwanzo mwisho.
Ile ya Zuu.
Ya Zuu. Kwa hiyo yeye anaamini yule mtoto ni wa kwake.
Ni wa kwake.
Afu haya mambo ya mtoto bwana, mtoto ni wake bwana.
Mtoto ni wa Harmonize kwanza.
Sio kusema kaenda kipindi kwa kapo kadogo hivi pua.
Inafanana kabisa na anafanana na Harmonize.
Macho yadanganyi.
Rangi ya mama, lakini sura muonekano ni wa mshua.
Huyu hapa anasema kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba haitanoga kwani atakuwa anaongea Kiingereza fake. Hata kwamba hata ikitafasiriwa bado haitanoga.
Huyu atuache kwanza tumalizane na kesi ya binti yetu Paula. Kwamba hiyo interview kwa sababu atakuwa anaongea Kiingereza.
Haitanoga. Kiingereza, kwa sababu tunasema kwamba Kiingereza pia sio kama ni mtaalamu wa Kiingereza.
Kwake ni changamoto.
Kwa hiyo
Si unajua Waitaliano wao wanajikubali na lugha yao.
Kwa maana yake sio mtu na Kiingereza kwamba sio ataongea Kiingereza perfect kimenyoka, si ni kwa Kiingereza itakuwa ni kigumu na Kiswahili tena ndo hawezi, kwa hiyo jikuta anavurugika sasa pale. Kwa hiyo anamfanyia interview kwanza ni kazi, labda tu abahatike aje kwetu, lakini kwa wengine
Kumbe unajua mataifa mengine bwana, hata kama usipojua Kiingereza ni fresh.
yani fresh, yani hamna shida yoyote kabisa.
Ila bongo sasa Wakenya wanatusakama.
Yani huko sisi yani hamjui Kiingereza, sisi tunapiga Kiswahili mwanzo mwisho. Kiingereza unajua, ila sema tunavunga tu.
Wafaransa kwani sio aga wanadili na Kiingereza?
Kiingereza Wafaransa wanacheza na Kifaransa, kuna Ureno wale wanaongea Kireno tu.
Faransa chao.
Yani kila mtu ana proud na lugha yake, lakini sisi huku ndo wa East Africa sisi
Na Kenya wanatakiwa jiproud na Kijaluo.
na Kiswahili si Kiswahili. Kijaluo si ni kabila. Ni kabila, ni kama vile useme labda kabila ambalo limetawala sana Tanzania ni limetawala sana Wasukuma, ndo wengi sana kwa sababu Shinyanga wanasikilizana.
Kabila ambalo limetoa Wasukuma. So, wale si unajua wanakula wanashiba.
Wapi?
Kwa wanafanya mapenzi sana.
Mikoa na ile mikoa unajua kuna Shinyanga, kuna Simiyu, kuna Mwanza, kuna
Sasa unajua nadhani
watu wengi.
sababu ya kushiba. Hata rais mwenyewe alishasema kwamba ukila ukashiba ni watoto tu.
Kinachofuata ni nini? Watoto wa kutosha. Kwa hiyo tuzaliane sana kwa wingi. Okay.
Sasa mheshimiwa kwamba ukizaa tena watoto wengi wanakusaidia wakulima.
Yeah. Watoto wa asubuhi unaamka umeshaandaa shamba lako, majembe, kila mtu chukua jembe lake asubuhi. Ukienda kupiga una watoto 15 ukienda
Kwa kumbe kila mmoja ajiproud na nani?
na uzao wake na lugha yake.
Lugha yake.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo Wakenya watu waache.
Kwa mambo ya Kiingereza si ni nini? Watu wa kipembeni. Sio kwa tunajua. Watu tunaongea mpaka Viingereza vya Uingereza kabisa. Watu wanaanza kutuambia nini?
Eti Viingereza vya Uingereza. Huyo mwingine anasema kwamba nasikia anasema kwamba wa mshtakiwa mamake ndio nini sponye au sponsor.
Si sponsor, si
Sponsor wa mshtakiwa, kwamba nasikia mamake ndio sponye wa mheshimiwa wa mshtakiwa.
mshtakiwa.
Sponye ndio maana yake ni?
Si labda alikuwa anamaanisha sponsor.
Sasa kwamba yani Konde kawaumiza, kwamba kawaumiza naye Sara hana lolote huyo. Anaumia kweli kweli kuona Harmonize yupo na Kajala. Anasema kwake ndo basi tena. Lakini kwa mwanamke yoyote lazima ngome inauma.
Yeah, of course. Lazima hapo anajisikia vibaya. Sio hata wewe unayeandika ukija ukajua mpenzi wako akakuacha afu kaenda kwa mtu mwingine, utajisikia vibaya sana.
Utalia machozi ya damu.
Na kwa unaona mapicha picha kama yote mahaba wako swimming wapi wanajibeba mara wanaenda shopping, utaumia sana. Kwa mapenzi sio ni wote tu, sio msimcheke Sara, si ameshindwa kumove on, hapana.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.